Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Somo letu leo linaitwa kanuni 5 za kubomoa madhabahu za kiganga na kichawi. Twende Yoshua sura ya 2 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 16. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haikusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote, kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba nyinyi nanyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena niapieni, tena nipeni alama ya uaminifu, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamutaitangaza habari ya shughuli yetu hii. Kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa hisani ya uaminifu. Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani. Akawaambia, nendeni zenu mlimani, wanaowafuatia wasije wakawapata, mkajifiche huko siku 3, hata wao wanaowafuatia watakaporudi, kisha enendeni zenu. Waebrania 11. Naweka maandiko ya utangulizi Waebrania 11, twende mstari ule wa 31. Biblia inasema, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja nao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Ndugu zangu, maneno haya ya utangulizi yanabeba somo letu la madhabahu. Ziko aina mbili za madhabahu na zote zina watu wanaozilinda.
Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Mungu aliye hai, inatumikiwa na watu wa Mungu kama hawa wapelelezi. Tumesoma Yoshua sura ya 2, tumeona wale wapelelezi walioingia kupeleleza mji wa Yeriko walikuwa wanatumikia madhabahu ya Bwana Mungu muumba mbingu na nchi. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya kishetani au ya miungu, ilikuwa inatumikiwa na watu wa Yeriko kama vile Rahabu kahaba. Kwa madhabahu ndiyo yenye mamlaka kimaamuzi. Madhabahu ndiyo yenye mamlaka kimaamuzi katika ulimwengu wa roho. Kwa ulimwengu wa roho una madhabahu za aina mbili, na hizo madhabahu ndizo zinazowaamulia wale watu wanaozitumikia waishije, watembeeje, wapate nini, na kila kitu kiko kwenye madhabahu zao. Kwa sababu ni mwendelezo wa somo, leo ninaingia hatua ya kanuni 5 za kubomoa madhabahu za kiganga na kichawi. Kanuni ya kwanza, lazima uwe na imani kipawa, imani yenye uwezo wa kubomoa madhabahu za kishetani inaitwa imani kipawa. Tumesoma kwenye maandiko, Biblia inasema Rahabu hakuangamia pamoja na watu wa nchi yake. Rahabu hakupatwa mabaya pamoja na watu wa taifa lake. Rahabu hakuangamia, yeye na nyumba yake, yeye na familia yake, yeye na uzao wake, yeye na ndugu zake, yeye na mali zake, kwa sababu alipomwamini Mungu aliye hai akawa ndani mwake kazaliwa imani yenye kipawa, imani yenye udhubutu. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 tumesoma ule mstari wa 31, inahitajwa imani ya Rahabu. Watu ndani ya taifa lake kuanzia mfalme wote walitetemeka, wakafunga na milango. Wakati wanasikia Mungu wa Israeli anakuja na wana wa Israeli, Biblia inasema Yeriko ilitetemeka. Wakati wengine wanaweka ngome za miungu kujilinda, Rahabu alichukua hatua ya imani ya kujiungamanisha na Mungu wa Israeli. Huwezi kubomoa madhabahu kama ndani mwako huna imani yenye kipawa, kwa sababu madhabahu zina nguvu. Huwezi kushindana na mwenye nguvu kama hujajifunga silaha zenye nguvu. Waebrania 11:33-34. Biblia inasema ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme. Unaposema miliki za ufalme, maana yake zinawakilisha falme za giza, falme za kuzimu, falme za kiganga, falme za kichawi. Walishinda miliki, walishinda marango ya kuzimu, walishinda marango ya uganga, walishinda marango ya kichawi yaliyowekwa mbele yao. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Waebrania 11, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme. Wafalme hawa wanaotajwa ni akina nani? Ni wafalme ambao wanamiliki kwa nguvu za madhabahu zao za kiganga na kichawi. Ufalme wa kwanza walioushinda ni ufalme wa Farao. Ufalme wa Misri ulikuwa na miungu mikubwa ya kutisha inayotumia nyoka, inayotumia simba na mambo mengine, kiasi kwamba akina Musa walipokwenda kwa Farao, Farao aliita wachawi na waganga. Kutoka sura ya 7 mstari wa 8 hadi ule mstari wa 13. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza, utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao mfalme wa Misri, wakafanya hivyo hivyo kama Bwana alivyoambiwa. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, Mbele ya watumishi wake ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo hivyo kwa uganga. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa mgumu, asiwasikilize, sawasawa na Bwana alivyonena. Kama unanielewa, mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa mahali hapa tunaona milki ya Misri iliwekwa mahali pake, mahali pa nchi ile ilikuwa ina madhabahu 10 za kiganga na kichawi. Kwa wale ambao wanafuatilia na unaweza ukasoma, tafuta kitabu kimeandikwa Misingi Ikiharibika, Mwenye Haki Atafanya Nini? Vitabu hivi viko pale Ruth House, unaweza ukapata ukajisomea kwenye bookshop. Bwana asifiwe. Lakini kwa wale ambao tuko mahali hapa, nimeshafundisha sana kwa madhabahu ya Misri au miliki ya Misri au ufalme wa Misri ulikuwa na madhabahu 10 kubwa za miungu. Kwa unapoona ufalme wowote umesimama, hausimami angani, unasimama kwenye madhabahu ya nchi ile. Kwa yale mapigo 10 ambayo Mungu alikuwa anawapiga falme za Misri, alikuwa anapiga madhabahu. Mapigo 10 Mungu alikuwa anapiga madhabahu. Mojawapo ni madhabahu tumeisoma ya Mungu aitwaye Python. Kwa madhabahu hii ikapigwa. Kwa Biblia inaposema kwa imani walishinda, maana yake walishindana katika ulimwengu wa roho. Kwa imani walishinda, hawakuanza kushinda, walianza kushindana. Na leo utashinda pale utakapoamua kushindana na madhabahu za kabila lako, na madhabahu za ukoo wako, na madhabahu za familia yako. Unazijua leo, shindana nazo na utashinda. Kila kabila na kila ukoo kuna madhabahu. Kuna madhabahu zinazotokana na asili ya kuzaliwa. Madhabahu inayotokana na asili ya kuzaliwa inaweza kumiliki mtu, inaweza kumtawala mtu kwa sababu amezaliwa katika kabila lile, katika ukoo ule, katika familia ile, katika taifa ile. Ndivyo inavyosema Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 13, madhabahu za asili. Kwa sababu wewe na mimi tuna makabila yetu, kwa sababu wewe na mimi tuna familia zetu, kwa sababu mimi na wewe tuna koo zetu. Haikanishiki na wala haipingiki kwamba hizo koo na hayo makabila yana madhabahu tangu kuundwa kwake. Biblia inasema kwa imani walishinda miliki za wafalme. Wapi? Akina Farao. Kwa hiyo nimesema taifa la Misri lilikuwa na madhabahu 10 ambazo Mungu alizipiga, na leo Mungu anakwenda kuachilia mapigo juu ya madhabahu za kabila lako, madhabahu za ukoo wako, madhabahu za familia yako, madhabahu za taifa lako, kama utaliitia jina la Bwana wewe mwenyewe. Limefika Ufunuo 5:9-12. Wastahili mwanakondoo aliyeshinda. Huyu mwanakondoo hakushinda bila kushindana. Kwa Yesu alipokuwa anakwenda madhabahuni, anakwenda msalabani, alikuwa anashindana na milango ya kuzimu, na madhabahu za kila kabila, na madhabahu za kila familia, na madhabahu za kila taifa, na madhabahu za kila ukoo. Alikuwa anashindana nazo pale msalabani. Biblia inasema yeye alibeba masikitiko yetu, yeye alibeba huzuni zetu, yeye alibeba watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila jamaa, akaenda nao kwenye msalaba. Biblia inasema Yesu alifanyika dhambi. Maana yake wale ambao walikuwa wameshikiliwa kwenye madhabahu za kimila, kwenye madhabahu za ukoo, kwenye madhabahu za kiganga, kwenye madhabahu za kifamilia, kwenye madhabahu za kitaifa, alikwenda nao msalabani. Biblia inasema wastahili mwanakondoo aliyeshinda. Nimewaeleza huwezi kuitwa mshindi bila kushindana.
Yesu alishindana akashinda. Yesu anamwambia Pilato, hii ni saa ya ufalme wa giza. Kwa ufalme wa giza ulishindana na ufalme wa Mungu, lakini ufalme wa Mungu ukashinda. Na jioni ya leo natangaza, watashindana lakini hawatakushinda. Yeremia 1:19. Kubali kushindana, lakini yule anayeshindana lazima ndani mwake awe na imani kipawa. Rahabu alipoamini, yeye alichukua hatua ya kujiongeza. Wale ndugu zake, wale watu wa nchi yake waliposikia, wao hawakujiongeza, wao walitafuta defense mechanism, jinsi gani ya kujihami. Leo Bwana anaposema kanuni tano, maana yake anataka ndani mwa Mkristo awe na imani yenye kipawa. Imani yenye kipawa inapatikanaje? Luka 9:1, akawaita wakaitika, akawapa uwezo juu ya pepo wote, juu ya waganga wote, juu ya wachawi wote, juu ya kuzimu yote, juu ya ushirikina wote, akawapa. Na leo pokea kwa jina la Yesu imani yenye kipawa. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 12, Biblia inasema vaeni silaha zote mpate kuzipigana, mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu leo kwenye ibada hii tunakwenda kushindana na madhabahu za kila kabila, za kila ukoo, za kila familia, za kila taifa linalosimama mbele yako kukuwekea zuio. Tunashindana. Kwa vita ya kiroho lazima ipiganwe katika mfumo wa mashindano. Wewe umeokolewa ili ulisimamishe kusudi la Mungu. Msukumo wa kubomoa madhabahu za kiganga na kichawi lazima utokane na imani yenye kipawa. Kanuni ya pili, ili uweze kubomoa madhabahu za kiganga na kichawi lazima upeleleze uwepo wake na utendaji wa hizo madhabahu za kiganga na kichawi katika nchi au katika ardhi yako. Upeleleze kwanza. Jinsi ya kupeleleza, peleleza namna hii. Andika maswali yafuatayo jinsi ya kupeleleza. Mimi ni nani kwa kuzaliwa toka kwa baba na mama yangu? Wewe ulizaliwa kwenye kabila lako uwe nani? Wewe ulizaliwa. Swali la pili, mimi ni nani kwa kuzaliwa kwenye ukoo wangu? Ulizaliwa uwe nani? Swali la tatu, mimi nimezaliwa niwe nani katika familia? Kwenye familia yenu wewe umezaliwa uwe nani? Maana kuna tofauti kati ya Rubeni na Yusufu. Kuna tofauti kati ya Rubeni na Isakari. Wewe umezaliwa uwe nani? Peleleza. Swali la nne, wewe mimi nimezaliwa niwe nani kitaifa? Ndio upelelezi ndani ya nchi. Mimi ni nani? Mpasua kuni, beba mizigo au mfalme? Huwezi kubomoa madhabahu bila kujua wewe ni nani. Mimi ni nani kwa kuzaliwa toka kwa baba na mama? Yohana sura ya 3, Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12. Yesu anasema kilichozaliwa katika mwili ni mwili. Kwa baba yako alipokuzaa, mama yako alipokuzaa, ndani mwako kuna kitu Mungu aliweka ama miungu iliweka. Inadipendi baba yako na mama yako wanatumikia Mungu yupi. Unaposimama kama mtu aliyezaliwa upya, lazima uende kwenye madhabahu ya kabila. Rahabu akawaambia wale watu, tumesikia habari za Mungu wenu, mioyo yetu imeyeyuka, nami mimi Rahabu nimeamini, nafahamu, naelewa. Kwetu sisi ni Wakanani, tuna miungu ya Wakanani, lakini miungu hiyo inamiliki baba, inamiliki mama, inamiliki jamaa yangu, inamiliki na uchumi. Nimewasomea Yoshua sura ya 2 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 16. Rahabu anasema mwenyewe. Kwa Rahabu alipogundua yeye ni nani katika Kristo Yesu. Swali la tano, mimi ni nani katika madhabahu ya Kristo? Maana hiyo ndiyo inayokupa uwezo kurudia zile madhabahu nyingine. Swali la tano, mimi ni nani katika Mungu, katika madhabahu ya Mungu? Maana yake kama mtu hajaamua kumpokea Yesu, hawezi kuvunja madhabahu. Uhalali wa kuvunja madhabahu lazima uzaliwe mara ya pili. Ndivyo Yesu alivyomwambia Nikodemo, huna budi kuzaliwa mara ya pili. Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12, zaliwa mara ya pili. Nikodemo akagoma. Kwa kama nilivyotangulia kusema kwamba madhabahu ndizo zinazomiliki watu kimfumo. Kwa kama mtu hayupo kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, lazima ufahamu kabisa yuko kwenye madhabahu ya miungu automatically, kwa kuzaliwa ama kwa kunyonyeshwa. Kwa haya maswali matano yatakupa uelewa wa kupeleleza kwamba sasa mimi nimeokoka, naweza kufanya nini kwenye kabila langu? Naweza kufanya nini kwenye ukoo wangu? Naweza kufanya nini kwenye taifa langu? Naweza kufanya nini kwenye jamaa yangu? Rahabu akasema, tumesikia. Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia. Wale wapelelezi hawakumuhubiria habari njema Rahabu. Habari njema alishazisikia. Tumesikia mlivyoangusha miliki za wafalme. Kwa hawa watu waliposikia, imani yao wengine ikayeyuka, ya Rahabu ikaimarika. Inafuatana umesikia nini? Biblia inasema Rahabu akamwambia, kuna baba kule, kuna mama kule, kuna ndugu zangu, kuna jamaa yangu. Huwezi kubomoa madhabahu bila kuwahamisha wanaokuhusu, wanaoshikiliwa kwenye hizo madhabahu. Kwanza unawahamisha, unawaondoa huko kiroho. Ukibomoa baba yako na mama yako, umejibomoa mwenyewe. Kwa Rahabu anasema mniapie. Maana yake ili agano la wokovu, ili agano linaloingia, naomba lisinibebe mimi, libebe na baba, libebe na mama, libebe na kaka, libebe na dada, libebe na shangazi, libebe na mali zetu, ili ninapookolewa na hawa waokolewe. Hakuwabomoa. Wakolosai 1:13, Kristo alituokoa toka nguvu za giza, mkato. La pili akatuhamisha. Kwa wewe ukikurupuka ukaanza kubomoa madhabahu wakati baba yako ndo anakaa humo, wafa. Utakuwa umemuua baba yako, utakuwa umeua mama yako, utakuwa umeua ndugu zako wote, hutawaona tena. Kwa wewe ukikurupuka leo ukaanza kupiga na bomoa madhabahu ya kabila la Wanyaturu, la Wanyiramba, baba yako yuko wapi na mama yako yuko wapi na ndugu zako umeshawavuta kwenye kiapo? Rahabu anasema niapie kwa Mungu wenu kwamba baba yangu anaingia, mama yangu anaingia, dada yangu anaingia, kaka yangu anaingia, wanangu wanaingia, mali zetu zinaingia. Harimo sakaba. Piga makofi, sema amina kwa Yesu. Waingie. Wale wapelelezi wakamwapia, maana yake wakaenda sawasawa na imani ya Rahabu. Nenda Yoshua sura ya 6. Wakati Yeriko inaenda kuangamizwa, madhabahu ya Yeriko inaenda kuangamizwa, madhabahu ya Kanaani inaenda kuangamizwa. Jambo la kwanza lilofanyika, Yoshua aliwaambia muondoeni yule mwanamke Rahabu kahaba na watu wa nyumbani mwake. Swali, watu wa nyumbani mwako wako wapi? Watu wa nyumbani mwako wako wapi? Baba yako yuko wapi? Mama yako yuko wapi? Dada yako yuko wapi? Uzao wako uko wapi? Mjomba wako yuko wapi? Ndugu zako wa karibu wako wapi? Mali zao ziko wapi? Nani anawatawala? Baba yake Rahabu alikuwa hajaokoka. Aliyeokoka ni Rahabu. Akasema Ezekiel 22:30, nitasimama mahali palipobomoka kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya baba zangu, kwa ajili ya mama zangu, natengeneza madhabahu itakayowabeba wanaukoo. Ezekiel 22:30, unaweza ukawabeba, lakini ukiwa na roho mbaya utaokoka wewe peke yako. Wengine wote tutawafyeka kwenye madhabahu leo. Kwa Sababu bado wako kule. Ndio maana Biblia inasema kwa imani. Imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Hawajaokoka wataokoka, hawajapona watapona, hawajainuka watainuliwa. Unaanza kushughulika nao wakiwa huko. Kwa leo tunapokwenda kubomoa, tutaanza kuhamisha walioshikiliwa, kwa sababu tumezaliwa wote humo na wao walikuwepo huko. Ndio maana nikasema peleleza. Nimeandika hapa maswali. Mimi ni nani kwa kuzaliwa toka kwa baba yangu na mama yangu? Nimeandika ya. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 13, mzee Manoa alipoambiwa mke wake atabeba mimba anaenda kuzaa mtoto, alikwenda mbele za Mungu kuuliza, huyu mtoto anayezaliwa atakuwa ni nani na atafanya kazi gani? Mama, baba, umezaa mtoto, mtoto wako ni nani na atafanya kazi gani? Unaposomesha, unamsomesha nani, atafanya kazi gani? Wewe hapa umezaliwa uwe nani? Hakuna mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu asiyekuwa na kusudi la Mungu ndani. Linaweza kuzimwa kwa sababu ya uchawi na uganga, lakini kusudi la Mungu ndani limo. Haujaumbwa kwa hasara, umebeba kitu. Kama hicho ulichobeba hakifanyi kazi, leo kitafanya kazi, kwa sababu tutaiambia kipawa inuka, karama inuka, kipaji inuka, biashara inuka. Oh my God, sema amina. Kilicholala leo kitainuliwa. Kuzofishwa ni jambo lingine na kujizofisha ni jambo lingine. Kwa watu wengi, kwa sababu ya adui kuwasumbua, wanafikiria wao ni maboya. No. Mwambie jirani yako, ndani mwangu nimelibeba kusudi la Mungu. Kwa watu wanaweza kuona wa hivi hivi, Bwana anasema ndani mwako kuna kusudi lake. Kwa mzee Manoa akaenda kupeleleza, akasema, Mungu nakushukuru, nilikuwa sijapata mtoto, umesema unanipa mtoto. Baba, huyu mtoto atakuwa ni nani na atafanya kazi gani na miko ya maisha yake ni nini? Mungu alimjibu. Kwa somo hili la kujitambua ndilo litakalokufanya wewe uvuke vikwazo. Kama mimi nafahamu ninatakiwa kwenda mpaka level fulani, we chimba shimo, mimi nitalivuka tu. Mwanafunzi wa primary school anajua anasoma mpaka la 7. Mwanafunzi wa secondary school anajua anasoma mpaka kidato cha 4 mpaka cha 6. Na mwanafunzi wa chuo anajua anatakiwa asome mpaka degree. Kwa hata akasimama mwalimu akasema 1 kujumlisha 1, huyu akasema 3, akamkata, halafu anakaa kufanya masahisho, na leo ni siku ya kufanya masahisho. Bahati mbaya kuna wanafunzi akikatwa anaanza kupita dirishani kukimbilia polini, ukusoma nao wale. Akishaona masomo hayaelewielewi, badala ya kutulia akalili darasani, anaruka dirisha. Jioni ya leo aturuki dirisha. Wanaoruka dirisha, ukimuuliza ulizaliwa uwe nani, anasema nilizaliwa niwe mwanamke. Nenda Mwanzo 49. Yakobo alizaa watoto 12 na kila mtoto alibeba kusudi la Mungu. Mwanzo 49 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 33. Mstari wa kwanza unasema, Yakobo akawaita wanae akasema, wanangu kusanyikeni ili niwaambie yatakayo wapata siku za mwisho. Baba anawaita wanae, anawaambia. Kila mtoto alimwambia. Mstari wa 28, hizi zote ndizo kabila za Israeli 12, na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao na kuwabariki. Mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki. Kwa baba ndiye aliyekuwa na mkono wa kubariki. Baba akawaita wanaye, kila mmoja akambariki. Maana yake aliwekeza kitu ndani ya kila mtoto. Na jioni ya leo wekeza kitu kwa watoto wako. Mwanao wa kwanza unataka awe nani? Awe mcheza ngoma za Kiruga? Awe mcheza na nyoka?
Unataka awe nani? Baba yao akawaita kwenye madhabahu akaweka baraka. Na leo tutawaita, tutaweka baraka kwa kila tunayetaka abarikiwe, atabarikiwa. Isaya 22:22. Bwana anasema na ufunguo wa nini? Wa watoto wako, wa nyumba yako, wa baraka za watoto wako, uko begani mwako, nawe utabariki, hakuna atakayelaani. Lakini ukinyamaza watawalaani, ukiwabariki watabarikiwa. Kwa hiyo akawaita akawabariki. Na wewe katika Kristo Yesu unazo funguo, na kazi ya funguo ni mbili. Kazi ya funguo ni kufungua na kufunga. Leo kabila lako unalifungulia nini? Leo ukoo wako unaufungulia nini? Leo familia yenu unaifungulia nini? Leo taifa letu hili unalifungulia nini? Kwa leo ukinyamaza umetuangusha. Yesu anasema Mathayo 16, 18, 19, nakupa wewe dada, nakupa wewe mama, nakupa wewe kaka funguo. Lolote utakalolifungua litafunguliwa. Baba yako yuko baa, mama yako yuko kwenye ngoma za mdumange, mtoe huko mfungulie. Kwani una roho mbaya wewe? Unaweza kufungua, kumfungulia mtu kiroho, kumfungulia mtu kiroho, kumfungulia mtu kiroho. Unamfungua kiroho kwanza. Wakati Rahabu anafungua familia yake, baba yake hakuwepo kwenye kikao. Alisema Riamaka, leo naomba mniapie kwamba baba yangu hatakufa, mama yangu hatakufa, kaka zangu hawatakufa, dada zangu hawatakufa. Naomba mniapie kwa Mungu wenu, niapie. Anaomba kiapo. Hakuna madhabahu ambaye haina kiapo. Lakini ukiwa na roho mbaya, utamuita mama yako Mfilisti. Mchungaji, mama yangu kafa na baba yangu kafa, nafanyaje? Hujasoma Biblia? Yesu alipomwaga damu yake pale msalabani, Biblia inasema nchi ilitetemeka, makaburi yakafunuka. Kumbe kulikuwepo vitu makaburini. Na kwa sababu kuna vitu makaburini, kuna watu wanakwenda kupiga magoti kwenye kaburi kuomba vitu kutoka huko. Wangapi waliwahi kuwaona? Hujawahi kuona watu wanaomba makaburini? Kumuomba babu wa zamani. Wewe umezaliwa umeokoka eh? Nauliza, wangapi ambao tuliwahi kwenda kusafisha makaburi na kuomba wazee wa zamani? Tunawapa pombe, tunawapa mtama, tunawapa ulezi. Enzi hizo sisi tuliozaliwa vijijini wengi tumeshiriki. Labda wewe wadaa, ongera sana. Uliyezaliwa kwa Yesu, ongera, hujakutana na zahama. Bwana asifiwe. Kwa ndugu zako wanaweza kukuambia kuna shughuli. Tunapoongelea mizimu, maana yake ni roho za watu waliokufa zamani. Walikufa na dhahabu, walikufa na fedha, walioko juu wanaenda. Na Mungu anahoji, je, hakuna Mungu huku juu mpaka mwende kwa wafu? Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu akamwasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baali Zebubu mungu wa Ekroni. Kwa huyu mfalme Ahazi alipoumwa, anatuma watu waende kwa miungu ya Ekroni inaitwa Baali Zebubu. Na kwenye kabila lako kuna miungu ina majina yake. Usije ukaanza leo kushughulika na Baali Zebubu kwa sababu tumemsoma Baali Zebubu hayuko Tanzania. Kila kabila lina miungu kwa majina yake. Kwa kuna wengine kwa jazba atabeba Biblia mkononi, Wafalme wa Pili sura ya kwanza, Baba naangusha madhabahu ya Baali Zebubu mungu wa Ekroni. Kumbe anasahau kuangusha Kazoba wa Mara mungu wa Wahaya. Kwa kila kabila mna miungu unaijua. Leo unakwenda kwenye kabila lako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yenu, kwenye taifa lenu, shughulika kimadhabahu, piga miungu ya kule. Kwa huyu Ahazi katika Israeli hakuwa na miungu, ikabidi asafiri.
Hujawahi kuona watu wanasafiri? Lakini wakati wanaenda kuuliza, Biblia inasema malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnaenda kumuuliza Baali Zebubu Mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana Mungu asema hivi, hutashuka kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hapa tunaona Mungu anaweka zuio, lakini Ahazia alipeleleza akajua kuna miungu ambayo inaweza kuombwa. Kabila lako wanaabudu miungu gani? Ukoo wako wanaabudu miungu gani? Familia yenu wana miungu gani? Taifa letu la Tanzania tuna miungu gani ambayo imesimama kucontrol nchi, kutawala nchi katika ulimwengu wa roho? Yote unayoyaona katika ulimwengu wa mwili lazima kwanza yaanzie katika ulimwengu wa roho. Kanuni ya tatu ya kubomoa madhabahu za kiganga na kichawi, lazima utamke neno la Mungu kinyume cha maneno yaliyotamkwa kabla ya. Lazima utamke neno la Mungu kinyume cha maneno yaliyotamkwa, kama kiapo cha kuwaingiza kwenye madhabahu, kama kiapo cha kuwafunga kwenye madhabahu za uganga, kwenye madhabahu za uchawi, unaapisha kiapo. Mfano Yeremia 20:14-18 anasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na laaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, amezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha. Mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliangamiza, asijute, asisikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri, kwa sababu hakuniinua nilipotoka tumboni. Na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu, na mimba yake siku zote nzito. Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Bwana asifiwe. Haya maneno aliyotamka Nabii Yeremia ni maneno mazito. Anasema, na ilaaniwe siku ambayo mama yangu alibeba mimba yangu, na ilaaniwe siku ambayo nilizaliwa. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Wako watu wanateseka kwa sababu ya maneno waliotamkiwa, hawajayafuta. Ndio maana Mungu alileta neno, hakuleta maneno. Bwana anasema, nalituma neno langu ili liponye. Linaponya ambako panaumwa. Kwa kuna watu kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa na mababu, yaliyotamkwa na mabibi, yamewafunga mpaka mmekuwa hasara. Kwa kanuni ya tatu ya kubomoa madhabahu za kiganga na kichawi, leo ni lazima utamke neno la Mungu kinyume na makusudio ya waganga na wachawi. Kama walisema kwenu hamuolewi, wewe tangaza kuolewa sasa. Kasome Biblia, Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24. Wakati mganga anaitwa Balamu anakwenda kulaani, Mungu alikwenda akashika kinywa cha mganga, badala ya kulaani akabariki. Ndio maana ukisoma haraka haraka pale unaweza ukamuona Balamu ni mtu wa Mungu, lakini ukisoma sura ya 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema Balamu alikuwa mchawi. Lakini Bwana wakati anaenda kuilaani Israeli, Bwana akamwambia, alaaniweje yule aliyebarikiwa, nenda simama kwenye mlima. Akaanza kubariki. Wakati anabariki huku amevaa kiganga kiganga, Baraki aliyekuwa amemkodi akapiga kelele akasema, mzee, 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 nimekuleta unilaanie watu hawa, badala ya kuwalaani unawabariki. Afadhali uwaache tukose wote. Kwa nini Mungu atumie kinywa cha Balamu? Balamu kavaa hirizi kuanzia kiunoni mpaka shingoni, lakini kwa habari za Israeli alishindwa kuweka uchawi. Na leo nasema waganga wa kienyeji leo madhabahu zao zitanena vema juu yako kuanzia sasa. Kuna mtu mmoja alikwenda kwa mganga Mbagala huko, kipindi kile tuko Sabasaba. Alipoingia kwa mganga, mganga wa television, wale wenye kuangalia watu kwenye kioo, pale pale za Kiemo alikuwepo hapo. Yule mganga akamwambia, wewe sio wa huku, nenda kwa Katunzi. Kwa nini aliambiwa? Alitoroka kwetu akaenda kwa mganga. Mganga akamuona huyu ni wa Yesu Yesu, ila kapotoka, kamwambia rudi kwa Katunzi.
Na jioni ya leo, hata kama ulioenda kwa waganga, hata kama ulienda kwa waganga, leo nakurudisha kwenye madhabahu ya Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Anamrudisha. Unaweza usielewe, soma vizuri. Balaam anaibariki Israeli wakati amevaa kiganga. Ulimwengu wa roho kuna madhabahu yenye nguvu na kuna madhabahu dhaifu. Leo ninakukabidhi madhabahu yenye nguvu. Waroge wasiroge, wapige ramli wasipige ramli, kila watachokipiga kitakuwa kinasema huyu dada habarikiwe, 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 huyu dada habarikiwe. Na leo utabarikiwa toka wingi hapo, toka wingi hapo. Atakayebeba jina lako litasema baraka. Ushahidi wa maandiko, Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24, Hesabu 25. Baraka zinatamkwa. Leo peleka neno. Peleka neno kwenye kabila lako, peleka neno kwenye ukoo wako, peleka neno kwenye familia yako, peleka neno kwa taifa lako, peleka neno. Shida yako unapeleka maneno, naletewa umbea tu. Jana karudi saa 8 ameelewa chakali, naanza kujaa upepo. Peleka neno kwenye madhabahu ya ukoo. Peleka maneno kwenye madhabahu ya ukoo. Nenda kaangalie. Mamizimu yote yanatambikiwa kwa pombe. Maana yake nini? Wahaya mnafahamu, kabla hujapiga rubisi tunaanzia kuwapa mizimu. Ndivyo utamaduni. Sijajua ya Kaguru. Maana yake ni nini? Pombe ni sadaka inayotoka kwa miungu kuwafanya watu wa ukoo, watu wa kabila lile wawe walevi duniani. Ndio maana nenda kaangalie makabila yetu, shetani wa kwanza anayetutesa ni pombe. Unaweza ukashangaa mtu anaingia baa saa 12 asubuhi mpaka saa 4 usiku na amelewa kwa wastani. Unajiuliza masaa yote haya yuko baa na anapiga kidogo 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 kidogo, na pombe kwa sababu ni upako ule, hachoki. Kama ulivyo na upako wa kuomba uchoki, na wao wana upako wa kunywa hawachoki. Sasa wewe peleka neno, mwambie Baba, madhabahu ya ukoo inayofanya watu wa kabila langu, watu wa ukoo wangu wawe walevi, wawe makahaba, wawe wa hivi. Unaipeleka lile neno la ukombozi linawaokoa. Rahabu alipeleka neno. Rahabu alisema naomba neno litakalomuokoa baba, litakalomuokoa mama, litakalookoa jamaa zangu, litakalookoa mali zangu. Naomba mniapie, maana yake nitamkie neno. Kwa neno likatoka madhabahuni kwa wale wapelelezi. Na hapa kuna mpelelezi anakupa neno ulipeleke kwenye kabila lako. Unataka kabila lako waweje? Waokolewe. Natuma mbegu ya uokovu Kagera. Natuma mbegu ya uokovu Kagera. Kila mtu anakuwa hatume neno. Kwa unapoomba nenda kwenye mzizi. Mathayo 15:13. Kila panda asilolipanda Mungu, ukipeleka neno linang'olewa. Watu wa kabila lako utawaona madhabahuni. Watu wa ukoo wako utawaona madhabahuni. Watu wa familia yenu utawaona madhabahuni. Watu wa taifa hili la Tanzania tutawaona madhabahuni. Wao wanalaani, sisi tunabariki. Ukoo wako ubarikiwe, familia yenu ibarikiwe, taifa letu la Tanzania libarikiwe. Rahabu anasema mniapie, nipeni neno mtakalomwambia baba, nipeni neno litakalomwokoa mama, nipeni neno. Akapeleka neno kwenye familia, baba yake na mama yake wakafunga mizigo wakaja kukaa kwa Rahabu. Anawaambia tunaondoka, Mungu wa Israeli anakuja hapa kuangusha kila kitu. Baba, mama, twende tujage. Wapi wapi, twende, nisikilize mimi. Akawavuta baba yake na mama yake wakahama kijijini, wakaja tauni kwenye kajumba ka Rahabu kahaba maraya. Inawezekana madhabahu yako unaiona ndogo, lakini leo nataka nikwambie hiyo hiyo madhabahu itawa accommodate baba yako na mama yako saa hii. Ukiwa na imani ndugu zako hawataangamia. Ukiwa na story, ndugu zako wanaangamia, unawaona. Simama kwa imani. Andika Mithali 18:20. Tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima vimo katika uwezo wa ulimi. Kijana mmoja anaitwa Yabesi, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4:9-10, aligeuza maneno ya mama yake. Na wewe waweza kugeuza maneno ya mama yako, ukayageuza yakageuka. Kanuni ya 4, achilia sadaka za kubatilisha madhabahu za kiganga na kichawi, kwa maana hizo madhabahu zimesimamishwa mahali pake kwa sadaka. Utasoma kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 19. Lakini kabla hujasoma Hesabu 23, unaanza na Hesabu 22 upate concept. Baraki mfalme wa Moabu alipotaka kuwaroga wana wa Israeli, alituma wazee wa Moabu na ujira wa uganga, wakabeba sadaka za kiganga kwenda kuroga. Wakaiendea madhabahu ya Baali Peori, wakaipa sadaka. Biblia inasema wale wazee wa Moabu wakabeba ujira wa uganga, wakaenda kwa Balaamu. Balaamu akapokea ujira, akawapa maagizo na masharti na vigezo vya kwenda kufanya ili wawapate Israeli. Kigezo cha kwanza, Hesabu 23 mstari wa kwanza. Balaamu akawaambia, nijengeeni hapa madhabahu 7. Maana yake na miungu ina roho 7. Mungu ni roho na miungu ni roho. Kuna roho 7 za Mungu ambazo zinapatikana kwenye madhabahu ya Mungu. Kuna huyo mchawi anaambia, nijengeeni madhabahu 7 ili nishindane na nguvu 7 ama roho 7 za Mungu. Kwa Balaamu alijua kwamba wana wa Israeli kwenye madhabahu yao zipo roho 7, naye akaweka madhabahu 7 ili apambane na roho 7, na hizo roho 7 zikasambaratisha madhabahu 7. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Akawapa na masharti, niandalie hapo kwenye madhabahu ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Kwa shughuli ya kuwaroga Israeli ili wagharimu watu wa Moabu ng'ombe 21 na kondoo 21 sadaka. Biblia inasema Bwana akamwambia Balaamu, nimekataa. Kwa ukisoma hii 23 yote utaelewa. Kwa nimeandika nikasema madhabahu yoyote ya kiroho haifanyi kazi bila sadaka. Sadaka inambeba mtoa sadaka na mtolewa sadaka kimadhabahu. Baba yako mtolee sadaka, mama yako mtolee sadaka. Rahabu aliwatolea sadaka. Anasema kwa hisani niliyowatendea, baba yangu asife, mama yangu asife, kaka yangu asife, dada yangu asife. Na wewe kwa sadaka yako tamka juu ya baba, tamka juu ya mama, tamka juu ya kaka, tamka juu ya dada. Kama hutaki wafe, sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hisani, kwa sadaka, kwa hisani, kwa sadaka. Rahabu hakutoa hela, alitoa kuficha watu. Wakaja askari nyumbani kwa Rahabu, wanamwambia tumepata taarifa kuna wageni humu ndani. Kumbe yakawatia dalili. Sadaka. Alikuwa tayari kufa ili aponye uhai wake, ili aponye uhai wake, ili aponye uhai wa wazazi wake. Rahabu alikuwa tayari kufa. Ndugu zangu, wengi mnafahamu Biblia inasema wamwendeaye Mungu, Bwana anatoa sadaka kwa ajili yetu, ili kupitia sadaka mimi na wewe tupate ukombozi. Nimeandika kanuni ya 5, nikasema lazima sadaka itumike kwa ajili ya kubomoa madhabahu. Sadaka itumike. Ufunuo 12:11, wakamshinda nani? Mzimu. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wakamshinda. Damu ni sadaka. Damu ya Yesu ni sadaka. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, aliyapenda makabila, alipenda koo zetu, alipenda familia zetu, Alipenda maisha yetu akatoa sadaka. Kwa Yesu Kristo, yeye ni sadaka. Mathayo 26, 27, 28, Yesu anasema hii ni sadaka, hii ni damu imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hii ndiyo damu ya agano. Kwa damu ya Yesu ni sadaka iliyo bora zaidi kuliko sadaka zote. Kwa uokovu wetu, madhabahu yetu inaanzia msalabani, haianzii kwenye makabila yetu. Maana yako unaiendea sadaka ya ukombozi. Usije ukaifananisha damu ya Yesu na vitu vingine unavyoweza kupewa madhabahuni. Hii ni sadaka toka mbinguni. Waebrania 9 ndivyo anavyonena, dhabihu iliyo bora zaidi. Waebrania 9. Yesu ni Mungu, Yesu ni sadaka. Kwa unapomwendea Yesu, hajakwambia umwendee kirejareja, anasema na wewe beba msalaba wako. Mchungaji, mimi nimeokoka, damu ya Yesu imenitakasa, inatosha, sipaswi kutoa sadaka. Si kweli. Injili ya Luka 12:33-34, Yesu anasema sadaka zako zilipo ndipo na roho yako, ndipo na familia yenu, ndipo na watoto wako, ndipo na biashara yako ilipo. Niliwaeleza wiki iliyopita, niliwahi kupewa sadaka kabla sijaokoka. Mama moja kijijini, ilikuwa mwaka 83, na kwenda kanisani asubuhi, ilikuwa ni sikukuu ya Christmas. Tunawahi kwenda misa ya kwanza ili tuwahi ubwabwa nyumbani. Sisi mnakula ubwabwa kila siku, sisi ubwabwa mara moja kwa mwaka mwanangu. Kwa siku hiyo mtoto atumwi sokoni. Kuna kumbuka wazazi wetu wametoka mjini wameleta ubeche. Kwa unapiga mahesabu Christmas inafika lini ili mambo yakae level. Kwa hiyo siku hiyo naamua kusali misa ya kwanza ili uwahi ubwabwa. Na mimi nilikuwemo. Kwa siku hiyo nikawahi asubuhi, nafika kwenye senta ya kijiji. Mama mmoja anamfahamu, tunamfahamu, akawa anashurutisha tumwamkie. Sasa sijajua wale watoto wenzangu kwani walikuwa wanagoma. Mimi nikamwamkia, shikamoo kwa Kiruga. Akaitika, akachukua senti 20 akanipa. Nikafurahi, nimewini, kumbe nimewiniwa. Nikapiga ile misa yangu. Nilipotoka kwetu kuna mandazi fulani yanaitwa kabaragara. Kwa nilipotoka nikanunua kabaragara nikajipochoa kabla sijawahi ubwabwa kwa mama. Tangu siku ile nikaugua. Nimelala kitandani zaidi ya miezi 4, ndo nikakumbuka. Kamwambia bibi za mama yangu, na alikuwa ananiuguza. Bibi, nikamwambia yule mama fulani wa kwa mzee fulani alinipa hela saa 11 alfajiri, napigwa maji na Kagera 11 alfajiri ni usiku na baridi. Kwa hiyo ndo yale magonjwa yakaanza kutoka, nikafufuka, nikarudi shule. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Chanzo na kijua cha kuumwa kwangu, Mwanzo 37 mstari wa 25. Nao wakakaa kitako kula chakula. Hiki ni chakula cha shughuli cha kumshughulikia mtu anaitwa Yusufu na maono yake na ndoto zake. Walipomuona Yusufu anakuja, wakasema yule bwana ndoto anakuja, tumuue. Walipokaa wakara chakula cha shughuli, wakamshughulikia Yusufu, wakamuuza. Wako watu katika ulimwengu wa roho wamepanda farasi wako, leo tunawashusha. Unaweza kuuzwa na ndugu zako. Haujaenda Moshi, haujaenda Kagera, haujaenda Morogoro, haujaenda Tanga, haujaenda Mbeya, haujaenda Shinyanga, haujaenda kwako Mwanarumango. Watu wakakaa kikao, wakaandaa chakula cha shughuli. Wengi mnafahamu huwa tunaitwa kwenye vyakula vya shughuli nyumbani. Ukisema uendi wanakuambia tuma hela. Kwani para hamna ndizi? Hela yako ya nini? Wanataka wakuungamanishe kwenye sadaka ya shughuli madhabahuni. Hakuna jambo baya mchungaji, tunasafisha makaburi. Kwani makaburi bila chakula yasafishwi? Kuchukua fyekeo na jembe ukasafisha kaburi, unahitaji sara.
Kuna kitu zaidi ya Sara mwanangu. Kwa hawa wakawaingiza, wakakaa kitako, wakakaa kikao, wakakaa wakapanga wakati wanakula. Kuna watu hapa mnarara, mnalishwa kichawi na kiganga. Leo muunganiko huo lazima tuuondoe. Swali, umeuzwa wapi? Kuna wengine hapa ndoa zenu zilishauzwa, uolewi kwa sababu ulitakiwa uolewe, alishaolewa. Leo tunapindua meza. Narudia Kiswahili, tunapindua meza. Waliomnunua Yusufu wakanunua uchumi, wakawapa vipande 25 vya fedha. Kwa hapo unaona kuna chakula na kuna fedha ama hela. Kwa wanaoroga wanaweza kukorogea kwenye chakula ama wakorogea kwenye hela. Tunaomba utumie hata harufu tu, hata 500 tu, toa ulicho nacho tu. Unaenda kwenye ibada, ya kushuhudia ibada moja, watu wanagawiwa hela za kwenda kuchanganya kwenye nini? Kwenye biashara. Mimi nikaangalia juu nikasema, Baba yetu uliye mbinguni. Unapopewa fedha toka kwenye madhabahu, hata kama ni za namna hii, ogopa sana. Kwenye madhabahu ya Yesu Kristo iko damu, na ndani ya damu kuna fedha, kuna utajiri, kuna heshima, kuna ndoa, kuna kibali, kila kitu kimo ndani. Unapewa hela unachukua kutoka kanisani. Si umerogwa wewe? Soma Ufunuo uone kama hakuna hela. Viko vitu saba. Viko vitu saba vinapatikana madhabahuni kwa damu ya Yesu. Haleluya. Tusome mstari wa 12. Wakasema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza, sema uweza. Kupokea utajiri, sema utajiri. Kupokea hekima, sema hekima. Sema nguvu, sema heshima, sema utukufu, sema baraka. Vitu saba ambavyo unavipokea automatically unapojiungamanisha kwa damu ya Yesu. Kitu cha kwanza, unapokea uweza wa kimungu wa kufanya mambo extraordinary katika level isiyo ya kawaida. Ni mdogo lakini una mambo makubwa. Ulizarauliwa, watu wanashangaa amewezaje. Umepewa extraordinary ya kufanya mambo kutoka kwenye madhabahu ya Bwana Yesu Kristo. Kwa wewe unapoleta sadaka madhabahuni, tunafanya exchange, tunabadilishana. Unaleta matatizo, ninakupa baraka. Unaleta magonjwa, ninakupa uzima. Unaleta masikitiko yako, nakupa furaha yako. Sio hela. Lakini leo Mkristo nikiamua hapa kwamba Bwana amenifunulia ibada ya Jumapili ijayo kila mtu nitampa shilingi 500 kama mbegu, aende akachanganye kwenye hela yake ili afanye biashara mwaka 2024 afanikiwe. Unabeba kwa sababu usomi maandiko. Biblia inasema mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uweza uliomo katika maandiko. Kanisani hatugawiwi hela, kanisani iko damu ya Yesu. Pokea uende nayo kwenye milango yako. Kutoka 12:13 Bwana anasema nitakapoiona damu kwenye nyumba yako. Akasema nitakapoona hela. Walipoweka damu kwenye milango ya nyumba yao, kwenye milango ya nyumba zao, wana wa Israeli wakapewa fedha na dhahabu. Walianza kuweka damu, hawakuanza biashara. Kutoka 12:13, nitakapoiona damu nitaachia fedha, nitakapoiona damu nitaachia dhahabu, nitakapoiona damu nitaachia ndoa, nitakapoiona damu nitaachia cheo, nitakapoiona damu ya Yesu kwenye nyumba yako nita. Kilichoanza ni damu kwenye milango. Nyumba ambazo zilikuwa na umaskini, nyumba ambazo zilikuwa na magonjwa miaka 430, walipoweka damu mambo yamebadilika. Nami nasema mambo yamebadilika, mambo yatabadilika. Lakini leo ukienda kufanya biashara bila damu wafa. Mtaji unao lakini huna damu. Elimu unayo lakini huna damu. Ndoa unayo lakini huna damu.
Cheo nacho lakini una damu, watakutoa kwenye kiti. Ufunuo sura ya 2:13, Bwana anasema napajua ukaapo. Napajua ukaapo kuna zuio la kishetani. Hukuweka damu akakuzuia. Leo chukua damu, weka, ipeleke kwenye mlango wa kabila, kwenye mlango wa ukoo, kwenye mlango wa familia, kwenye mlango wa taifa, peleka damu. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa ushindi wetu wanangu ni kwenda msalabani, ni kwenda madhabahuni, kuna damu. Chukua damu inene, sadaka iseme, sadaka iseme. Huko mlango wa ndoa weka damu, huko mlango wa biashara weka damu, huko mlango wa elimu weka damu, mlango wa kanisa weka damu, mlango wa shamba lako weka damu. Weka damu. Uwezi kubomoa madhabahu bila kumwendea mwenye nguvu kwenye madhabahu yake. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:28-29. Anasema leteni sadaka mje mbele zake. Leteni sadaka zilizobeba hoja zenu, zilizobeba watoto wenu, zilizobeba familia zenu. Rahabu kahaba analeta sadaka iliyombeba baba. Anasema kwa sadaka hii ni apieni, baba yangu atakufa, mama yangu atakufa, maisha yangu hayatakufa, biashara zangu hazitakufa, ndoa yangu haitakufa, ni apieni. Mungu akamwambia Nuhu, Mwanzo sura ya 7, ingia wewe, ingia na mke wako, ingia na watoto zako, ingia na wakamwana wako, ingia na ng'ombe, ingia na punda, ingia na dhahabu kwenye safina. Mwanzo 7, ingia wewe. Kwenye hili agano la kimadhabahu lazima uingie wewe mkato. Tunapokwenda madhabahuni, maagizo Mungu anasema kwenye madhabahu ingia wewe mkato, mke wako kama unaye ama mme wako mkato, waume ama wake za watoto wako mkato, jamaa yako yote mkato. Usisahau na mali. Ng'ombe ni mali, mbuzi ni mali, kondoo ni mali, dhahabu ni mali. Kwa tunapokuja kwa Yesu tunaingia na hivyo vyote. Ukiacha mali kwenye madhabahu ya ukoo ukaibomoa bila kuichukua, utakaa kwenye uokovu huna mali. Nilimwombeaga mtu mmoja, yeye alikuwa kila mwaka anatoa ng'ombe mwisho wa mwaka kwa mganga wa kienyeji. Alipookoka kwa kukosa mafundisho, mwaka wa kwanza akuleta ng'ombe, mwaka wa pili akuleta ng'ombe, mwaka wa tatu akaachishwa kazi. Nikaanza kumuona kwenye maombi mfululizo, Jumatano yumo, kumbe hana kazi. Na mimi ni mtu mmoja mtata sana. Wakati na moja akanieleza yupo kwenye hali ngumu, alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni fulani, lakini ile kazi aliipata kwa kupuliza. Alipokuja kwa Yesu hakufundishwa namna nyingine. Kweli ni dereva, anajua kuendesha magari, hiyo ni professional, lakini kupata nafasi ni jambo lingine. Abishaye kwenye mlango nitamfungulia. Ukisimama nje ya mlango, mlango haufunguki. Hodi, nasema hodi. Kwa alipookoka hatukumfundisha namna ya kubisha hodi mbinguni. Anasema mabwana wengi walitumiliki, sasa ni zamu yako Yesu Kristo kutumiliki sisi na mali zetu. Hiyo ni Isaya 26:12-13. Aliponieleza yule ndugu, nikamuuliza swali la kizushi, aliyekuzuia usilete ng'ombe ulipookoka ni nani? Kaanza kuangalia dari. Swali la pili, nani alikwambia madhabahu za waganga wa kienyeji ndio zinapokea ng'ombe, Mungu apokeagi ng'ombe? Kaangalia tena dari. Na mimi nikamwambia kalete ng'ombe. Kaenda akamleta. Kaweka mkono. Kaweka mkono kwa jina la Yesu. Nikamwambia walimfungia kwenye ng'ombe sadaka. Ameleta sadaka upande wa pili ng'ombe, na mfungua kwa damu yako Yesu.
Sasa hivi anaendesha gari lake vizuri, kazi alirudi kampuni nyingine kwa jina la Yesu. Pale pale ulipong'oa, pale pale panda kwa jina la Yesu. Waamuzi 6:25 hadi 32 anasema uking'oa madhabahu weka madhabahu nyingine. Sasa wewe ukiokoka ndio unafilisika. Huyo Mungu gani? Mungu wa ukutani huyo. Shida iliyopo. Bwana anasema tunaokolewa kwa neema, lakini tunaishi kwenye uokovu kwa imani. Imani yoyote pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Ibrahim, Mungu alimuahidi Mwanzo 15 atapata mali, atapata na watoto wakati hana watoto. Ili apate mtoto ilibidi Ibrahim atoe sadaka. Mwanzo 18 aliandaa chakula kwa wale wageni watatu. Walipokula ahadi katimia, Isaka akazaliwa. Walipokula wale wageni walikuwa wanaelekea Sodoma na Gomora, wakasema tumfiche Ibrahim jambo hili kubwa. Wakamwambia majira kama haya mwakani Sara anazaa, wewe kamoni, wewe na mke wako mtakumbatia mwana. Ibrahim ana miaka 99, Sara ana miaka 89. Mwaka wa 100 Isaka kazaliwa. Isaka ni sadaka, Isaka ni chakula. Na leo Isaka wako atazaliwa. Inaanza sadaka, aanzi Isaka. Inaanza sadaka, hakianzi cheo. Inaanza sadaka, haianzi biashara. Inaanza sadaka, hauanzi uzazi. Inaanza sadaka, akianzi cheo. Wewe shida yako unataka kwanza upate ndipo utoe. Huyo sio Mungu. Mshunemu alitoa sadaka akapata mtoto. Mwanamke mjane wa Sarepta, Wafalme wa Kwanza 17, alitoa mkate akapata mikate kwa sadaka aliyoitoa Ibrahim. Ukisoma Mwanzo 19:29, ilimuokoa Rutu na ndugu zake kwa maangamizi. Kabla Sodoma na Gomora haijaangamia, Mungu alikumbuka sadaka ya Ibrahim akamtoa Rutu na familia yake. Maana yake ni nini? Biblia inasema Ibrahim alikuwa amesimama kwenye madhabahu akiendelea kuomba wakati Sodoma inaenda kuangamizwa. Anamlilia Rutu nduguye, na kwa maombi na kwa sadaka Rutu akaokolewa. Na jioni ya leo, peleka maombi, peleka sadaka, Rutu wako ataokolewa. Hesabu 23:23, hapana uganga, hapana uchawi. Tunakwenda kuomba saa hii popote ambapo madhabahu ilimshikilia mtu, aidha kwa halali ama kwa haramu, leo haitasimama tena. Bwana anasema nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yako. Na uwezekano ukuwepo. Nimefundisha hii nafikiri ni wiki ya 5 kuhusu madhabahu. Mika 5:12, nitakatilia mbali, nitang'oa, nitabomoa, nitaharibu hizo madhabahu zisifanye kazi. Tutaenda kuomba pamoja. Baada ya kuomba nitaweka mikono kwa haraka kila mtu, huku ukibomoa hizo madhabahu. Tunakwenda kushika sadaka maalum zile nilizosema, ambazo tunakwenda kuziinua mbele za Bwana kama ishara ya kuelekea madhabahuni kwenda kubomoa. Kama ukupata bahasha, wakupe bahasha, wakati tunainua mikono yetu juu na kuinulia macho yangu juu. Sema, "Ee Bwana Yesu, nasimama kwa imani kama ulivyomsimamisha Rahabu katikati ya watu wake, nami nasimama katikati ya watu wangu, katikati ya taifa langu, katikati ya kabila langu, katikati ya ukoo wangu. Ee Bwana, Ee Bwana Yesu, naomba leo Unirehemu mimi, urehemu kabila langu, urehemu ukoo wangu, urehemu familia yangu. Wametenda mabaya, tumetenda mabaya ndani ya taifa hili, tumekosea sana kwa kusimamisha madhabahu za miungu nje ya wewe. Bwana, sikia, kama ulivyomhamisha Enoko, Waebrania 11 ulisema mstari wa 5, kwa imani alihamishwa Enoko asije akapata uharibifu kwa sababu ulimpenda. Bwana Yesu, tunapeleka damu kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, tunawahamisha. Namhamisha baba, namhamisha mama, popote alipoketishwa leo naibariki siku niliyozaliwa, iwe ni siku ya baraka, isiwe siku ya mizimu, isiwe siku ya giza. Walikamata siku yangu, walikamata majira yangu, walikamata nafsi yangu, walikamata nafsi yangu, walikamata uzao wangu. Leo nainua mikono, nambeba baba, nambeba mama, nabeba watoto wangu, nabeba jamaa yangu. Leo kimadhabahu hawataangamia, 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 hawataangamia. Nalituma neno kwenye malango ya familia, ya ukoo, ya kabila. Tuma neno, tuma neno, anza kutuma neno, tuma neno sasa, tuma damu, tuma neno, tuma damu, tuma neno, tuma damu, tuma neno, tuma damu, teraba, rabaka, yandaraba, ondaraba, tuma neno, tuma neno, tuma neno, tuma neno, tuma neno kwenye ukoo, tuma neno kwenye familia. Anza kutuma neno, tuma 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 neno. Nalituma neno sasa, nalituma neno sasa kwenye madhabahu na watoa sasa. Vunja hiyo madhabahu, tuma neno la kuvunja, piga hiyo madhabahu, wahamishe ndugu zako, vunja ramakaira ramba takarabaira. Tunalituma neno, tunalituma neno kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu. Anza kutuma, tunatuma neno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neno linakwenda, neno linakwenda. Achilia damu kwenye hayo marango. Tuma neno dada, omba mama, tuma neno, peleka damu pale kwenye ukoo, peleka damu pale kwenye familia, peleka damu. Sema wewe ndiye kuhani. Kataa, kataa mafungamanisho ya kichawi, ya waganga. Omba, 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 omba. Naomba kiti kimoja, kiti hapo, kiti. Naomba inue mikono. Mimi nataka nimtoe mtu kwenye kiti. Ukiwa umeinua mikono, kuna familia ambazo kwenye ukoo wenu umeketishwa kwenye kiti cha mizimu, na kwenye ukoo na kwenye familia yenu wanakuita malikia. Sasa ninaongea na kuzimu, naipeleka damu ya Yesu kwenye kiti mtu huyu alikoketishwa. Dada huyu alikamata ndoa yake, wakamzuia, wakasema tumemuoa toka tumboni kwa mama yake na kwenye viuno vya baba yake, kwa hiyo hataolewa. Na waona wasichana zaidi ya 12. Piga kelele yakataka shakama. Wewe kiti cha ndoa kilichokamatwa, operation wahudumu, ndo kazi inaanza. Wewe uliyeshikiliwa kushoto kulia kwa moto kwenye kiti cha miungu, inua mikono mahali ulipo katika jina la Yesu. Naongea na dada aliyeolewa na nyoka ya ukoo.
Naomba inue mikono na kwenda Kilimanjaro, kuna joka limekuoa. Naiona mizimu ya kina Mbugi, vibuyu vya kina Ndieki. Naomba kanisa uinue mikono, niko vizuri kwenye vita. Naomba Roho wa Mungu atawale. Inua mikono yako juu, roho ya utulivu katika Kristo. Ziko ndoa 12. We malkia wa Wandari, malkia wa Wafipa, malkia wa Charuo, malkia wa Wakuria, malkia wa mizimu, piga kelele ulipo, tunaonana. Crown yako naivua, nyoka wewe. Wewe nyoka. Inua mikono, kuna nyoka kule nyuma kabisa. Nyuma kabisa upande ule kuna nyoka, kobra. Ninaona kobra. Ninaona majoka makubwa ya ukoo. Lingine linakunywa damu kwenye kizazi, joka. Mnaobeba watu, be punctuality, be punctual. Waliwapa kitovu chako, wanakunywa damu zako kila mwezi. Piga kelele. Naomba inua mikono, mimi naendelea. Nina agano na Mungu siku ya leo kushughulikia madhabahu. Naomba roho ya Mungu itawale. Inua mikono, roho wa Kristo atawale. Hapo katikati, funguka. Spirit of confusion. Kuna familia mmetupiwa roho ya kuchanganikiwa. Toka pepo la kuchanganikiwa. Namuona nyoka anayechanganya kinywa chako. Beba huyo mtu anachanganikiwa. Vijana, vijana wa kazi. Piga kelele. Bado. Waliwatoa sadaka vitovu vyenu. Namuona nyoka anayewika kama jogoo. Kwenye ukoo wenu kuna joka linawika kama jogoo. We madhabahu uliyeshikilia watu hawa na vizazi vyao. Kuna mama umenyang'anywa watoto. Uzao wako umeshikiliwa kimadhabahu. Ninaita madhabahu. Bado, bado, bado. Kafara ya nyoka. Naona joka la Kisukuma. Toka, achilia Wasukuma na Wanyamwezi. Piga kelele, malkia wa kuzimu. Yuko dada mwingine umeolewa na jini bahari. Kila wakati unarara baharini. Wanasema huyu ni mke wetu. Leo ninaita madhabahu. Leo nabomoa madhabahu ya mkuu wa bahari. Unayeshikilia watu kwenye bahari. Wamekushikilia kwenye misingi ya bahari. Yuko dada ulikwenda baharini ukala samaki wakakuingia kwa njia hiyo. Yule samaki alikuwa ni nyoka tasi. Toka pepo la baharini. Toka madhabahu ya nchi kavu. Naomba uinue mikono. Kuna mtu nauona mkono wako wanachukua hela. Naomba uinue mikono, na maana mikono. Kuna mtu umenyang'anywa fedha. Madhabahu ya kwenu na wanyang'anya fedha. Na kila wakati unarara unahesabu hela wakati hauna hela. Na kuna mtu mwingine naona ulipewa kama mtaji vile, kumbe walikuwa wanachukua mkono wako, ndugu zako wamekuuza. Ndugu zako wameshakubali, bibi yako alikubali, babu yako alikubali, mjomba wako alikubali. Wale waliokamatwa kwenye marango, wale waliokamatwa kwenye marango, wewe rango la kuzimu ulimshika huyu mtu.
Rudi nyuma sana.
Mlishika uchumi wake mkauchukua. Naongea na madhabahu inayomiliki fedha. Kuna mtu namuona amenyang'anywa kiwanda. Wewe ni mgodi, una mgodi. Wewe ni dhahabu, una dhahabu. Na wanaokujua wamekununua ili wakae kwenye viti vya dhahabu. Wewe uliyeuzwa, piga kelele. Yuko dada ameuzwa kwenye mlima Kilimanjaro na kushusha. Mlima Meru, mlima wa Upare, mlima wa Uluguru. Uliuzwa na watu wajanja, wamekukamata kimadhabahu. Namuona babu anazuka. Babu anakuja na wingu. Babu amevaa kaniki yake. Babu yako namuona na bibi yako wanacheka. Wanasema huyu tulishamaliza, hawezi kutoka. Nami naisemesha madhabahu ya babu yako uliyepewa jina lake. Nami nasemesha madhabahu ya bibi yako aliyekupa jina lake. Walikupa jina la bibi, piga kelele jina la bibi. Upo wewe uliyeuzwa. Namuona mama yako marehemu kabla hajafa walikununua tumboni mwake. Siku uliyozaliwa, siku uliyozaliwa, siku yako ya kuzaliwa ilishikwa. Siku yako waliikamata, siku yako waliifunga, siku yako waliizika, siku yako waliiwekea giza, siku yako walisema isiwepo. Leo natangaza aliyefungwa kwenye siku. Naomba tulie. Kuna mtu amefungwa kwenye siku. Tangu ulipokanyaga kwenye dunia hii hujawahi kuwa na furaha. Baba yako hajawahi kufurahi wala mama yako. Anaweza. Madhabahu iliyokushikilia katika ulimwengu wa roho, kwenye kabila,
Hawezi, hawezi, hawezi.
katika ukoo wako na kutoa na wateka mateka na wanyang'anya fedha.
Tulimuuza. Hawezi, hawezi, hawezi.
Inua mikono. Kuna mtu mwingine mmoja aliyekuroga kafa, aliyekuroga kafa, kafa na jina lako, kafa na maisha yako. Leo nalisemesha kaburi, piga kelele. Wale waliozikwa wakiwa hai sasa wanatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako mwana wa Mungu, inua mikono yako, sema ee Yesu, napiga kaburi. We kaburi, achilia sasa. Kila mtu kemea kaburi, kemea kaburi kwa dakika. Piga makaburi ya kwenu, piga makaburi ya kwenu, piga makaburi ya mji wako, piga makaburi ya mji wako. Anza kupiga makaburi, piga makaburi yao, piga makaburi yao, piga makaburi yao, piga makaburi yao. Wanakuachilia walikokuzika, wanakuachilia walikokuzika, wanakuachilia. Piga makaburi. Wewe dada ulionyesha mikono, piga makaburi yao, piga makaburi yao, piga makaburi, piga makaburi. Kaburi la ukoo linapigwa sasa, shoto kulia kwa moto. Kaburi la ukoo linapigwa sasa, shoto kulia kwa moto. Kaburi la ukoo linapigwa sasa, shoto kulia kwa moto.
Usiniguse.
Raba sairaba, hilo ni kaburi linapigwa sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Mimi naenda msemaji nyumbani.
Piga kaburi dada, inua mikono, piga, piga, piga kaburi lao, piga kaburi la Nyamwezi, piga kaburi la Wafipa, mapiga baka walizika majina yako. Anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga, piga majoka, piga, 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 piga chui wao, piga fisi yao, piga sasa, piga kiti cha chifu wa ukoo, piga sasa, Piga sasa, anza kupiga.
Msinibebe, mama.
Hii ni operation. Nasema piga. Tatizo lako najua sana. Piga sasa, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga. Lango la bahari linapigwa, lango la mizimu linapigwa, lango la wachawi linapigwa. Piga kwa moto, piga kwa moto, piga ulikozikwa, piga malikia, piga malikia, kataa kwa malikia wao, kataa, kataa. Unaota majinamizi, piga, fua pete zao, fua shera zao, fua ndoa yao, kataa kwa neno, kataa kwa neno, tunakataa. Omba mama, omba baba, omba baba, omba baba, omba baba, omba baba. Anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa. Naiona madhabahu inatetemeka, inapigwa sasa. Operation kwa moto, tupa nje moto, peleka damu kwenye ndoa, peleka damu kwenye ukoo, peleka damu kwa chifu, chifu wa ukoo wako, tupie damu ya Yesu, komboa maisha yako, teka mateka, teka mateka. Aliyenyamaza kanyamaza, omba kwa imani. Rakatakaba, rakatakaba, pindua waliokalia, pindua waliokalia, anza kupindua waliokalia. Inua mikono. Naomba tulie ukiwa umeinua mikono kwa dakika moja. Kuna mtu umepanga nyumba, ukaapo, ukaapo unapokaa, ukaapo unakofanyia biashara, ukaapo unapozalishia, ukaapo unakolima, ndipo ulipo. Namuona mtu wamekutolea sadaka kinyume. Kuna mmoja hapa namuona ng'ombe aliyekuloga, alikuroga ngazi ya kifarume, kwa sababu wewe unao ufalume. Wakasema huyu hawezi kutoka. Matokeo yake ulikuwa na kiti, wamekuondoa. Ulikuwa na ndoa, umeondolewa. Ulikuwa na nafasi, wamekufuta. Naongea na mtu mmoja, namuona anahangaika. Maadui zako wamekaa kikao pale ofisini, waliandaa chakula, bahati mbaya kujua na wewe ukara, kumbe ulikuwa unakula msiba wako. Wewe uliyekula msiba, toka msiba. Naomba huyo mtu mlete. Inua mkono, kuna mwingine pale katikati. Wamechukua watoto ndani yako, wamesema utatuzalia. Kilo kibeba mimba, mimba wanakula. Shika tumbo lako. Na iapisha miungu ya uzazi inayozuia watoto wasizaliwe. Mji wa mimba unaziba, wanakuziba kwa manyama nyama wanayokulisha na kufata kwenye kiti ulikoketishwa usizae. Yuko mmoja anamuona anahangaika. Piga kelele uliyezibwa tumbo la uzazi. International. International. Inua mikono, mtu wa kimataifa. Kuna mtu ulikuwa na ndoto za kimataifa. Control. International. Biashara za kimataifa, kazi za kimataifa, huduma za kimataifa, walikuwekea zuio usiende uko kimadhabahu. Naiona madhabahu imebeba dora. Naomba inue mikono. Kuna mtu namuona ameshikiliwa kwenye namba. Walikupa namba 9, namba 6, namba 11. Kuna mtu umekamatwa kimataifa, ndio maana unaota unasaini mikataba ya kimataifa wakati uko hapa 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 Tanzania. Na Naisemesha madhabahu ya Freemason. Hii ni damu ya Yesu naileta kwenu. Huyo mtu namtoa jina lake. Nalipa deni la damu ya Yesu. Uliuzwa ili wao wakae kwenye viti vya utawala. Wewe international, naliona faili lako linatoka. Mizimu yako sio ya kikawaida ya Kitanzania. Wewe umerogwa mpaka nje ya mpaka wa nchi hii. Walisema huyu anakuja, tusipomzuia mapema atatufunika. Naongea na mtu wa namna hiyo, namuona. Wako watu wa namna hiyo ni watano, sio wawili wala mmoja. Almost 5 peoples. Naziona safari zako za ndege zimezuiwa. Reke shekema, reke shekema, reke shekema, rikataka saka makorianda raba, reke teke sekirima kontoromo shika, na kufungua kimataifa. Kitaifa.
Hapana.
Kimataifa.
Hapana.
Kitaifa. Kimataifa.
Mwacheni. Hakuna. Wewe.
Na kufungua kitaifa. Bado watatu.
Katunzi.
Bado watatu.
Katunzi. Katunzi. Katunzi.
Bado watatu na waona. Wewe ni mtu mkubwa.
Hakuna. Katunzi.
Wakubwa wote wamekunyang'anya kipawa chako.
Katunzi.
Kuna mwingine amenyang'anywa kipawa, ulikuwa na kipawa cha maombi. Wamekuzima kama kibatari.
Wewe. Katunzi.
Piga kelele uliyezimwa. Ulihudhuria kwenye mkutano, na kwenye mkutano ule waliwapa kalamu, na zile kalamu hazikuwa kalamu. Ulipozitumia wakakuandika kwenye kitabu chao. Na kwa sababu kalamu ilikuwa ni nzuri, kwa kalamu ya damu ya Yesu, leo naliandika jina lako upya. Mlete huyu aliandikwa, mpishe, mpishe wewe kude, pisha. Yeye aliandikwa kwa kalamu. Inua mikono. Kuna mwingine pale katikati na kuona kalamu. Walikupa kalamu ulipohudhuria na umerogewa kwenye kalamu. Namaliza. Namaliza. Jina lako linaandikwa. Nasema jina lako linaandikwa. Naongea na wewe, jina lako linaandikwa upya. Jina lako linaandikwa upya kwenye kitabu cha mwana kondoo. Inua mikono yako, sema, Yesu, waliniandika kwa mabaya, leo naandika kwa mema. Waliniandika kwa huzuni, leo naandika kwa furaha. We madhabahu, madhabahu, achia jina langu, achia cheo changu, toka madhabahu na kuvunja vunja, hautainuka tena, hautakuwepo tena, hautainuka tena, hautainuka tena, hautainuka tena, hautainuka tena, tena, hautainuka tena, hautainuka tena, hautainuka tena, hautainuka tena, hautainuka tena. Piga wasiinuke tena, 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 piga wasiinuke tena. Kwa damu ya Yesu, pale ulipoandikwa, leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka. Walikuandika kwenye mtaa wa wafu, kataa kwa mfu, kataa kwa mfu, mfu, mitaa ya wafu, piga mitaa yao ikuachilie leo. Ukaapa kwenye mtaa, walisema hutafanya biashara, piga mtaa wa wafu, piga mtaa wa wafu, piga mtaa wa kuzimu, piga mtaa wa mauti, piga mtaa wa kaburi, piga mtaa wa giza. Inua mikono yako, Walifunga kijiji chako, walifunga uzao wako. Inua mikono, sema mtaa wangu na ufungua. Makofi kwa Yesu. Ninapoongea hapa, kuna mti mkubwa ninauona unaanguka. Mwacha achomoke. Mti mkubwa, mti mkubwa, mti mkubwa unaanguka, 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 anguka, anguka. We mbuyu, we mbuyu, we mbuyu, we mbuyu, uchacha, we mbuyu, we mbuyu, we mbuyu, we mbuyu, we mbuyu, anguka. Angusha mbuyu, angusha mbuyu, angusha, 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 angusha. Na uona mti mkubwa pale ofisini kwenu unaanguka. Kuna mtu alishikiliwa kwenye mti pale Dodoma, piga chini mti. Na uona mti mkubwa unaanguka. Na uona mti mkubwa unaanguka. Bado kuna miti mitatu imebaki imesimama. Piga, kuna mti wa mauti. Hebu tulia. Control. Kuna miti mitatu imesimama, kuna mti wa mauti. Na uona mti wa mauti walioupanda ili wewe ufe. Sasa huo mti kwa damu ya Yesu unaanguka. Toka mauti, achia. Mti wa pili unaoanguka, beba. Mti wa mauti nikipiga unaanguka, beba.
Wewe!
Ni mti uliopandwa, unaitwa mti wa umaskini.
Tumepanda, tumeupanda wewe, tumeupanda lazima
Kila kupukutisha matawi na wewe mali yake inapukutika.
lazima.
Ninauona pale kwenye nyumba yenu, mkono wa kushoto kwenye migomba pale Kagera.
Wewe tumeupanda mti tena mkubwa.
Wewe Siro, piga kelele Bisiro. Wewe mti wa umaskini uliyeshikilia hela,
Kwanza kutoka baadaye bwana. Umejua kama kuna mti Daktari, mniache.
inua mikono. Kuna mti wa tatu, mti ulioshikilia ndoa. Pale kwenu, ili mtu aolewe lazima aende kwenye huo mti wamlizie, ndipo anaolewa. Kuna muona mtu amefungwa kamba kwenye huo mti, wamesema hautoki. Nami natuma moto kwenye huo mti ulioshikilia ndoa yako pale Gairo, Morogoro, pale Tanga kwa Wazigua. Piga kelele, mwache aje huyo, ndo mti unakatika katika damu ya Yesu. Ndoa hiyo anameremeta, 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 unameremeta, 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 unameremeta.
Olewi.
Bibi harusi anameremeta, bibi harusi anaachiliwa, anaachiliwa. Wewe ni bibi harusi, unameremeta, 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 unameremeta. Natangaza kumeremeta kwako. Inua mikono, sema ninameremeta, meremeta.
Hakuna.
Kuna wengine ni watazamaji, inua mikono, sema ninameremeta.
Hakuna.
Miti imekatwa. Kanisa, miti imekatwa. Mti wa mauti katika, mti wa uchumi katika, mti wa ufukara katika, mti ulioshikilia ndoa katika.
Wezi, wezi wewe. Huwezi kukata hawezi kukata wewe Wewe wewe.
Kata kwa moto, kata kwa moto, unakatwa, unakatwa kwa damu ya Yesu. Tunakata, tunakata mti wa mauti wa kwenye mtaa, tunakata, tunakata. Angusha mibuyu, kata, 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 bado, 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 katika jina la Yesu tunakata, tunakata, tunakata.
Hawezi huyu. Hawezi huyu. Hawezi.
Kuomba ni very technical. Inua mikono yako.
Sema, e Bwana Yesu, miti yao na miji yao na miliki zao tumeziondoa kwa damu ya Yesu. Makofi ya shangwe na vigelegele.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.